Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi na maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati wa saa 9 usiku, na tunataka twende tukaziongeleshe katika ulimwengu wa roho laana za kifamilia, matukio ya kifamilia ya uharibifu yanayoendelea kwa watu. Kama hivi wewe unaweza ukawa una kitu kimeongeleshwa, kimekuwa ni kifungo kwako, lakini kimetokea kwenye familia. Yamkini kupitia familia yako nchi imeongeleshwa mambo mengi, uzao wako umeongeleshwa mambo mengi. Sasa tunaenda kutengua vilivyoandikwa na kuongeleshwa vinavyotokana na familia yako, vinavyotokana na madhabahu za familia yako. Tunaona ukisoma maandiko, swala la kuongeleshwa nchi na swala la kuongeleshwa mafanikio ya mtu yatokee ama yasitokee, hivi ni vitu ambavyo vinatokea na vinashikilia ulimwengu wa roho, unakuta mtu afanikiwi. Lakini tunapoenda kuomba kinyume na hivyo, tunaongelesha kinyume na kile ambacho kinaendelea. Tunaona ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na ule mstari wa 30, maandiko yanasema hivi: E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Sasa elewa ya kwamba kama Bwana anasema, ujue hata upande wa giza pia huwa na wenyewe unafanya kitu kama hiki. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Tunaona nchi inaongeleshwa habari za watu na zinaongeleshwa nchi kuandika, kudocument katika ulimwengu wa roho, nchi na taarifa zako. Na ndio maana leo tunashughulika na laana za familia, mapepo ya familia, maagano ya familia, kwa sababu nchi huwa inapewa taarifa. Na moja ya mahali ambapo nchi inaweza ikapewa taarifa, tunaona Biblia kwenye maeneo mbalimbali, Mungu anaweza akaipa nchi taarifa. Anasema nchi sasa na itoe mazao. Ni nchi imeamrishwa itoe mazao. Nchi imeamrishwa isitoe umande. Nchi inaamrishwa kwamba izae sasa ama isizae. Unakuta na adui naye huwa anatumia maagano ya familia, uchawi wa familia kuiongelesha nchi kinyume na watu. Hawatazaa, hawataoa, hawataolewa, hawatadumu kwenye ndoa. Tumeona hayo hata tunapoombea watu. Mapepo anasema tumeambiwa ya kwamba mtu huyu asipate watoto, tumeambiwa mtu huyu asiolewe. Kwa hiyo unakuta nchi inaongeleshwa, nchi ikisemeshwa, taarifa zinachukuliwa, zinaandikwa kwenye hiyo nchi, tayari zinaanza kukufuatilia. Usipolijua hili, unaweza ukasema mbona Pastor Myamba anatufundisha sana ama anaombea sana kwa habari ya mahusiano kati ya nchi na yaliyoandikwa kwenye nchi. Ni kwa sababu kama usipoyashughulikia hayaondoki, na kwa bahati mbaya yanaweza ukayashughulikia leo usipokuwa makini katika kufuatisha ibada hizi, na ukaona kama ni ibada ambazo ni sehemu ya maisha yako, unaweza ukasababisha mengine akaandikwa wakati mwingine. Lakini endapo kama utasimama vizuri, kitakachofutwa leo hakiwezi kuandikwa tena kwa sababu umesimama. Kwa hiyo tunaongea kwa habari ya kuandikishwa vitu katika ulimwengu wa roho kwenye ardhi yako. Tunaona maandiko hapa anasema, Bwana asema andikeni habari za mtu huyu. Kumbe kuna habari zinaandikwa kwenye ile nchi, kwenye ardhi. Kuna habari zimeandikwa za mtu huyu. Mahali hapo ulipo unaponisikiliza, habari zako zimeandikwa hapo. Sasa yawezekana habari zimeandikwa za kubarikiwa kwako, ama yamkini habari zimeandikwa za kushindwa kwako. Tunataka twende kinyume na nguvu za giza, roho za giza zinazoleta vikwazo katika uchumi.
Unajikuta uchumi wako umeongeleshwa kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Mahali ulipo, taarifa katika ardhi inasoma mabaya juu ya uchumi wako. Unaweza ukawa uko mahali fulani katika ardhi hapo ulipo unaponisikiliza sasa hivi, unakuta ardhi hiyo, nchi hiyo imeandikisha mambo ambayo yanaenda kinyume na furaha yako, kinyume na amani yako, kinyume na uchumi wako. Nataka twende mbele za Bwana tukaikomboe nchi. Lakini tunapoikomboa nchi haimaanishi ya kwamba tunaikomboa nchi kwa mwili, bali kwa yaliyoandikwa katika ile nchi kinyume na maisha yetu. Nchi imeamrishwa nini? Je, imeruhusiwa nchi izae? Lazima tuiongeleshe leo kwamba nchi utazaa na matunda yake yapate kudumu, ili kila angaliaye ajue ya kwamba tumebarikiwa katika nchi ya walio hai, kwa sababu hiyo nchi imesemeshwa izae. Unaweza ukakuta kuna mambo yaliyosemeshwa ya familia yako, nimeongea mwanzo, ya ukoo wako, kuna uchawi umesemeshwa mahali hapo ulipo. Unakuta kuna uchawi umesemeshwa kwamba huyu mtu huyu awe na mipaka ya kiuchumi, amiliki lakini asimiliki kiwango hiki cha fedha. Huyu mtu awe na mipaka ya furaha, jambo hili litampa furaha kwa dakika chache, lakini hili atadumu nalo linalomnyima furaha. Unakuta kuna vitu vimeandikishwa hapo. Wengine huwa wanachukua hatua, wanahama, wanaenda sehemu nyingine, lakini hiyo sio hatua njema kiroho, kwa sababu utahama, utahama, utahama kila siku, hautaweza. Ukifika huko utakuta vingine vinaandikishwa. Kwa hiyo kikubwa ni kufuta yaliyoandikwa kinyume na maisha yetu, yaliyoandikwa kwa mikataba ya kifamilia. Nataka mtu mmoja ambaye anajua ametokea kwenye familia mbaya mbaya fulani hivi ya maagano, leo tunaenda kushughulika kwa pamoja. Kwa unakuta kuna vitu vimeandikishwa lakini kutoka kwenye ukoo. Kuna vitu vimeandikishwa kwenye hiyo ardhi, labda kutokana na maneno uliyotamkiwa hukuyavunja na kuyakataa, yanaandikwa kwenye ardhi, yanaanza kukufuatilia, nchi inaanza kukufuatilia. Huyu mtu hatafanikiwa. Inamaanisha nini? Chochote atakachokigusa hakitafanikiwa. Ndio maana kwamba Bwana aseme viandika kwamba kwa habari ya mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Pata picha, umeandikiwa hivyo kwamba hutafanikiwa. Maana yake nini? Utakuwa ni mtu wa kupambana sana, struggle za kutosha, unajikuta unachokipata hukielewi, unajikuta unachokipata ni zaidi ya unachodaiwa, unajikuta mambo yanazidi kuongezeka. Rudi kaangalie ni wapi maandiko yamekupa maelekezo na kutambulisha we nani. Hapa tunaona maandiko yanatuambia ya kwamba nchi imesemeshwa, na sisi tunaenda kuyafuta mabaya yaliyosemeshwa kwenye nchi, tunayaandika yaliyo mema. Kama maagano ya familia, ninarudia tena, maanake hapo ndipo pa kushikilia. Maagano ya familia, mikataba ya ukoo imeandika, na wewe ni sehemu ya ule ukoo. Tunaharibu leo connection kati yako na ule ukoo. Tunaharibu leo connection ya vilivyoandikwa juu ya ule ukoo, havitakufikia wewe. Hata kama kuna mtu mmoja anaweza akasema naamini, basi achukue hatua, kwa sababu mapepo yanapokuja na kumtesa mtu, mara nyingi kile kipindi ambacho anateswa, si nyakati zote watu wanajuaga kwamba wanateswa, kwa sababu huwa anapita anatesa, hakutesei nje ya mifumo ulio nayo, anatesea nje, ndani ya mifumo hiyo hiyo, kwa bosi yule yule, anamvisha uharibifu, anaanza kuwa mwiba kwako. Mahali pale pale unapofanya biashara, wateja wale wale wanaanza kusemezana, unajikuta tayari haufanyi biashara, kumbe kuna kitu kimeharibika na kinatakiwa kukaa sawa. Sasa nataka twende tukamwombe Mungu. Tumwambie Mungu tunahitaji msaada wako. Na leo tunaenda, msaada wa leo ni kwamba Mungu anaenda kututengenezea mazingira mazuri sana juu ya nchi ambayo mahali unaishi, mahali ambapo wewe upo, mahali unapofanyia kazi, mahali pa biashara yako, ukaiongelesha ile nchi mahali ambapo upo. Nataka nikwambie kuna mambo yanaenda kutokea. Kuna mambo makubwa sana yanaenda kutokea. Kuna mtu mmoja akiangalia katika roho anaweza akaelewa ninaongea katika ninaongelea wapi, ninaongelea wapi, kwa sababu ukijua ninaongelea mahali fulani inaweza kukusaidia pia kuelewa ya kwamba tuko katika nyakati ambazo haya unaonisikia, haya niliyoyasema, Kwa neno linalokuachilia wakati huu unaenda kufunguliwa. Unaenda kufunguliwa. Usiyachukulie kawaida. Kuna mambo yanaenda kutokea. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya maombi ya ukombozi. Mungu aliye hai, asante kwa maana mkono wako wenye nguvu upo kwa ajili ya kuiponya nchi. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kuutafuta uso, utasamehe, utaiponya nchi. Mungu aliye hai, ninaomba uponyaji katika nchi, mtoto wako huyu mahali anapofanyia kazi. Ninaomba uponyaji katika nchi, mtoto wako huyu mahali anapofanyia biashara. Ninaita nguvu ya uponyaji, ardhi na nchi ikapone mahali mtoto wako ameolewa, mahali mtoto wako ameoa. Natangaza uponyaji wa ndoa katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji wa uchumba katika jina la Yesu. Natangaza neema ya kufunguliwa, giza lipate kutoweka katika jina la Yesu. Uharibifu upate kutoweka katika jina la Yesu. Ninatangaza giza litoweke, uchawi wa familia utoweke sasa. Madhabahu za familia zinazoandika taarifa mbaya juu yako, ninaamuru hizo taarifa zifutike kwa damu ya mwana kondoo. Taarifa mbaya zilizoandikwa kwenye ardhi, kwenye nchi, una mahali unapofanyia biashara, zile taarifa mbaya ninazifuta katika jina la Yesu. Taarifa mbaya zilizoandika hasara kwenye biashara yako ninazifuta katika jina la Yesu. Taarifa mbaya zilizoandika hali yako ya kushindwa, hali yako ya uharibifu, ninazifuta zile taarifa mbaya katika jina la Yesu. Mahali unapofanyia kazi umeajiliwa, taarifa mbaya zilizotoka kwenye madhabahu ya familia yako zilizoenda kuandika mahali unapofanyia kazi, ninazifuta zile taarifa mbaya kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema na neema, nikizifuta taarifa mbaya zote katika ulimwengu wa roho, taarifa zinazosimama kuleta uharibifu ninazifuta leo katika jina la Yesu. Taarifa zinazoshikilia hatima yako, zimekucholea mipaka, zile taarifa zilizoandikwa ya kwamba hatafika hapa, hatafika pale, zile taarifa ninazifuta katika jina la Yesu kwenye hiyo nchi. Zile taarifa zilizoandikwa ya kwamba hautafanikiwa, zile taarifa zilizofunga mipaka ya nchi mbalimbali usiende, zile taarifa ninazifunga na kuziharibu, ninazifuta kwa jina la Yesu. Zile taarifa zilizosema hautasafiri kwenda nje ya nchi, zile taarifa zilizoandikwa kwamba hautasafiri kibiashara kwenda katika nchi za biashara, zile taarifa zote ninazifuta katika jina la Yesu. Mapando yote ya nguvu za giza yaliyosimama kukuattack, kukuvamia, ninayafuta yale mapando yote nikiyang'oa kwa jina la Yesu. Ninatangaza hali ya kufunguliwa kwako kiuchumi, hali ya kufunguliwa kwako kimahusiano, hali ya kufunguliwa kwako kibiashara, mahali unapofanya biashara. Natangaza hali ya kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana yaliyoandikwa na kumshtaki mtoto wako huyu, yule mshtaki wetu amekwisha kuanguka, madhabahu zimekwisha kubomoka, uharibifu umekwisha kuondoka. Nami natangaza kwenye maisha yako, pokea neema ya mwanzo mpya, kwa maana yale yaliyoandikwa katika giza yamekwisha kufutwa katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Yale yaliyoandikwa kwenye giza yameshafutwa katika jina la Yesu. Yaliyoandikwa kwenye ardhi katika ulimwengu wa giza yameshakwisha kufutwa katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi na kutangazia ushindi. Maombi haya saa 9 usiku yaachilie ushindi kwako. Maombi haya yakaachilie neema. Maombi haya yakakuweke huru. Maombi haya yakabadilishe maisha yako. Ninaomba kwa ajili ya wewe partner wa huduma hii. Ninaamuru kila kilichoandikwa kinyume na maisha yako, taarifa ambazo zilizoandikwa kukufanya usisimame, ninazifuta katika jina la Yesu. Ninakuimarisha katika taarifa njema. Bwana akaziandike taarifa zake kwamba wewe ni mtumishi wake, kupitia wewe kazi ya ufalme inaenda. Ninaita nguvu za Roho Mtakatifu kufuta uharibifu wote. We partner wa huduma hii unaendelea kunishikia wakati huu, giza liwalo lolote linalosimama kinyume na maisha yako nalifuta katika jina la Yesu. Mwaka huu hautalegalega wala hautashindwa, utastawi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza neema kwako partners wa huduma hii. Wacha ustawi, wacha ukastawi sana. Nguvu ya kustawi ninaiandika ardhi yako, nguvu ya kustawi katika jina la Yesu Kristo. Na unanisikia wakati huu, ninatangaza na iwe neema kwako pia.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Sasa nataka niweke sawa wewe ambaye unajua familia yako ina mambo mengi sana ya uharibifu na unaweza ukadhani ya kwamba haupo salama, unatamani mkono wa Bwana uingie katikati ya maagano. Unajua ninawahudumia watu ambaye anashindwa hata kujigeuza, kwa sababu unakuta kila mahali kuna mahali ameshikiliwa, kila kona, madhabahu za familia zingine zinamfanya anajisikia hadi kichaa, hali ya kujisikia kuchanganyikiwa, ni madhabahu za familia. Mambo mengi sana, watu wamewekewa mipaka, uchumi wake una mipaka, anashindwa kwenda mbele. Yote hiyo tunaifuta na utaona nuru mpya katika jina la Yesu. Ninakutangazia yaliyo mema. Basi utashika sadaka yako sasa ya maombi haya saa 9 ya ukombozi, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.